Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL linatarajia kuongeza gawio linalotoa kwa serikali kutoka shilingi bilioni 1.5 kwa mwaka huu wa fedha 2017/2018 na kufikia shilingi bilioni 2.5. Hii inatokana na hali ya soko inavyoonekana tangu lilipotolewa gawio la kwanza. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Waziri Kindamba mara baada ya kuibuka mshindi katika kundi la kampuni zinazotoa huduma za mawasiliano nchini katika maonyesho ya 42 ya biashara ya kimataifa DITF yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Kindamba amesema shirika hilo ni la kizalendo na kwa mwaka wa fedha ujao 2018/2019 wanatarajia kuongeza gawio serikalini mara mbili ya walichotoa kwa mwaka wa fedha ulioisha Juni 2018.
Wa Taifa wa Mawasiliano, lakini pia sisi ni custodian wa data center, kwa maana tunazisimamia hizo facilities mbili ambazo ni nyeti pia kiusalama kwa nchi yetu. Tumejipanga vizuri katika msimu huu wa Sabasaba tumekuja na Sabasaba bomba, tukisema 7 mara 70, kwa maana kwamba unapata SMS 77, unapata MB 777 na unapata dakika 7 za kuongea. Kwa hiyo ni 7 mara 70. Mtandao wenu wa kizalendo, shirika hili ni la Watanzania wote. Kila mtu ambaye yupo katika nchi hii anamiliki shirika hili au anazo hisa, kwa sababu inamilikiwa na serikali kwa niaba ya Watanzania. Mwaka huu tumetoa gawio bilioni 1.5 baada ya kupata faida ya bilioni 28.5. Tunatarajia mwakani pengine gawio hilo litadouble. Tunazungumzia an average wastani wa 2.5 to 2.7, lakini hiyo ni subject kwa ukaguzi wa mahesabu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Akishakagua na taasisi ya Ernst Young ambayo ni taasisi ya kimataifa huwa inakagua mahesabu yetu, alafu ndio tunaweza kupublish profit na kuweza kutangaza gawio.
Pia amefafanua kuwa gawio hilo litategemea mkaguzi mkuu na mdhibiti wa serikali na taasisi nyingine husika zitakavyotoa tathmini zao, ila hali ya biashara inaonyesha mambo yatakuwa mazuri mara mbili.